Naitwa Haji Mrisho Rubibi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania au TAMPRO. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya kuziwezesha asasi za kiraia nchini kuandaa michanganuo ya miradi kwa ajili ya kuombea fedha za uendeshaji wa miradi mbalimbali. Tumeyaitisha mafunzo haya kwa sababu kubwa kadhaa. Kwanza ni kwamba ni sehemu ya mpango kazi wetu wa mwaka 2022 ambapo tumeazimia kuzijengea uwezo asasi, vikundi na taasisi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mojawapo ni kuziwezesha asasi hizi kuwa na nguvu za kiuchumi. Tunafahamu kwamba asasi za kiraia zina jukumu la kuisaidia serikali katika kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali. Sasa leo tumeziita hizi, moja kama nilivyosema ni hiyo ni sehemu ya mpango kazi wetu wa mwaka 2022, lakini la pili tumebaini kwamba kwa kweli asasi nyingi za kiraia hapa nchini zinakabiliwa na ukosefu wa vyanzo vya uhakika vya mapato, na kwa ajili hiyo zina changamoto ya kuwa na mapato na ya kuendesha miradi yake kwa ufanisi kwa sababu ya ukosefu wa mapato. Kwa ajili hiyo sasa, kwa sababu hii ni taasisi ya wataalamu ambao wana ujuzi wa fani mbalimbali, tumeona tuziite ili tuzielekeze. Tunafahamu kwamba ziko njia mbalimbali ambazo zinatumika kama vile ada za wanachama, michango, lakini nyingine ni eneo hili la ufadhili. Ufadhili of course kuna na uanzishaji wa miradi pamoja na ushirikishaji wa jamii. Leo hii tumeamua kujikita zaidi katika eneo la ufadhili. Sasa wafadhili, ili mfadhili aweze kukupa msaada, kuna vitu fulani ambavyo lazima mtu avifahamu ambavyo ni misingi ya wewe kuweza kukusaidia. Kwa hiyo sasa tumewaita ili kuwaelekeza mambo kadhaa. Moja ni kujua kwamba wao wanatakiwa kama taasisi kwanza wazijue taasisi zinazotoa misaada. Lakini la pili wajue ni namna gani unavyoweza kuomba msaada, ikiwemo uandishi mzuri wa michanganuo, kwamba mtu akiuangalia ule mchanganuo anajua kweli huyu mtu ambaye au hii taasisi inaipa msaada imejipanga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Lakini la tatu ni kujipanga sasa kukidhi vile vigezo ambavyo wafadhili wengi wanaviangalia, na mojawapo ni kuwa ni kuzingatia thamani ya fedha katika miradi. Tunaita value for money, kwamba mnapewa misaada lakini je, ile misaada itakwenda katika mifuko ya watu au itakwenda kabisa kuenda kwa kuisaidia jamii. Lakini jingine ambalo tunawaelekeza katika hilo na ambao wafadhili wanalitazama ni swala la uwazi na utoaji wa taarifa, kwamba wanatakiwa watoe taarifa ambazo kwa kweli wadau wale wafadhili wakiziona wanaona kweli kile walichokitoa kweli kinafanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo tumeziita hizi asasi kwa kuzijengea huo uwezo ili ziweze kuongeza nguvu zake za kiuchumi, na tunaamini kwa sababu zinataka kufanya majukumu ya kusaidia serikali na kuwasaidia wanajamii, wakipata ujuzi huu.